One man, one vote, one shilling. Na kwa hivyo sisi wote watu wa Mount Kenya region tunataka watu wa ODM wajue tunawaonea 18. Raila alikuja akasalimia sisi, na mimi nilikuwa mtu wa kwanza kusema Raila akiingia kukuja kutembea kwa boma yako umpatie chai chini ya mti, kwa sababu akiingia pale mezani utampata hata huko kwingine. Sitaki kusema kwa sababu mama yangu ako hapa. Raila ni mtu ambaye akikusalimia ukimaliza una sanitize mara moja, unaoga mkono na una sanitize. Yeye alikuja chama chetu ya Jubilee. Wakati tunafanya maneno ya kubomoa, Raila ndiye wa kwanza. Yeye anaweka kuni na yeye anaweka mafuta. Chama ya Jubilee na serikali iendelee kusambaratika. Wakifukuza Kindiki, yeye mwenyewe aliita watu yake akawaambia lazima aende nyumbani. Wakifukuza hawa wengine wote akina in the National Assembly na Senate, amekuwa mstari wa mbele wa kusambaratisha chama yetu ya Jubilee. Hii siku ya formula kupita, yeye aliandika katika magazeti ati amesema formula ipite. Na hiyo siku akaandikia watu yake message, akawaambia ikipita wewe umepoteza kiti. Kwa hivyo Raila, tumejua wewe sio rafiki yetu. Wewe ni mtu wa kuja kuharibu maneno yetu ya chama ya Jubilee na serikali. Na tunataka tukumbushe Raila, kulikuwa na salamu ingine kabla yake ya mtu anaitwa William Ruto. He is the only deputy president amekuja hii gaturi yetu. Kwa hivyo Raila akikuja ajue yeye kwanza akae kule kando. Kuna marafiki ambao tumevuka nao mito, kuna marafiki ambao wamekuwa na sisi, na hatuwezi kuja kuchenga chengwa na mtu ambaye siasa yake yote tangu azaliwe ni ya kuchenga wengine.
Mambo ya sharing formula ni kweli, iko maoni tofauti, na hii ni maoni. Mimi nikitoa maoni kama naibu wa rais, si ati nilazimisha. Mimi kama Rigathi Gachagua, hata kama niko naibu wa rais, niko na maoni. Senator ako na maoni, governor ako na maoni, kila mtu ako na maoni. Hakuna vita, tutaketi chini tujadiliane. Wale wanasema one man one vote one shilling, wanasema one man one vote one kilometer. Hii maoni yote ni nzuri na hakuna vita. Sile vile sisi wale tunasema namna hiyo, sisi hatusemi ati pesa ipatianwe area iko na watu wengi inyimwe watu wengine. No, no, no. Sometimes people do not listen. Sisi nauliza kitu inaitwa equity. Mtoto wote wa Kenya akuwe sawa na mwingine. Yule yako Samburu akuwe sawa na yule yako Nyeri. Yule yako Mombasa akuwe sawa na yule yako Kajiado. Kama ni borehole tunachimba, kama borehole moja inachukua watu 1,000, tunasema watu 1,000 wapate borehole. Kama ni hospitali, daktari moja anatibu watu wangapi? Wale wa Maralal wapate daktari na madawa ya kutibu wale watu wako Maralal. Wale wako Kiambu wapate madaktari na madawa ya kuhudumia wale wako Kiambu. Tunasema kila mtu apatiwe nafasi, apate usawa, kwa sababu hii Kenya ni yetu sisi sote. Na pia tunasema katika zile sehemu kama Samburu ambaye zilibaki nyuma miaka mingi, iangaliwe kwa mambo ya affirmative action kwa equalization fund, ndio pia muweze kupatana na Wakenya wengine. Hiyo ndio ile conversation inaendelea. And the fact that I'm deputy president does not extinguish my right as a Kenyan, as per the constitution, to have an opinion. But that opinion is not a command, it's just an opinion. So kila mtu apewe nafasi aseme. Na senator umesema mzuri, Lesuuda umesema mzuri. Let us have a conversation. Let me persuade you that this formula I am saying can work. Niketishe chini, Lesuuda, unieleze hii 1 kilometer, one man, one vote, it can work. We are all the same people. There is no fight. We are the same people of Kenya. Ni tuongee tusikizane.
Alafu vile tutakubaliana hii Kenya yetu yote isonge pamoja mbele. Na ndio tunataka tukitoa maoni, probably because ile maoni nimetoa inaonekana kama inapendeza pahali ya watu pahali nimetoka, unasema huyu is a tribalist. Sasa nashangaa, nimeona jana Raila Odinga, Mheshimiwa Prime Minister, amesema the same thing nilisema. Sijaona ameitwa tribalist. Nimeona Eugene Wamalwa amesema the same, sijaona ameitwa tribalist. Lakini pia yao ni maoni, sio ati lazima ikuwe ndio itatekelezwa. It is an opinion. Pale watu ya Northeastern nimeona pale bunge wametoa maoni, na ni maoni na ni nzuri. So hakuna haja ya kulubana na matusi na kuchukiana kwa sababu ya maoni. Maoni sisi lazima tungeangalia nyinyi. Hii serikali ni kampuni na ni ya shares, si ndio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Sasa nyinyi mliinvest kwa hii kampuni ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Sasa lazima mvune. Yule ambaye alipanda atafanya nini? Si mlipanda? Si mliamuka mapema? Mkasema hamtaki kusikia mambo ya ile system na nini? Mkainvest, mkapanda, mkapalilia, mkaweka mbolea, mkamwagilia maji, wakati ya kuvuna ndio huu. Na itakuwa namna hiyo. Najua wengine wananikashifu ati mimi nasema ati wale walipanda wavune kwanza. Iko makosa? Iko makosa? Hata hao watavuna, lakini wangoje. Si wale walipanda ni wavune kwanza. Wakishavuna wavune, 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 ile itabaki kidogo, wale wakupanda waingie, watafute huko nini, ile itapatikana wachukue, wakwende. Si iko namna hiyo? Na itakuwa namna hiyo. Ndio watu wakipiga kura waelewe hii kura ni kusema nini. Hii kura iko na maana. Nyinyi hamwezi piga kelele huko, mpige kelele. Mnasema William Ruto ni bure, hawezi, mnaita yeye majina, alafu akipata akigawa mnapiga laini ati mko pale mbele. Ati mnataka mpite wale walisema anafaa, ati mkuwe pale mbele. Inawezekana? Mimi kazi yangu pale kwa Ikulu ni hiyo. Ni kupanga hiyo laini. Hapo ni kazi mimi napanga hapo. Mimi naangalia kwa laini, nikiona we ulipanda, natoa wewe nyuma, napeleka wewe mbele. President and I are joined together at the hip under an ideology. And the president and I are together because we share an ideology, the bottom-up economic transformation agenda for the people of this country. President William Ruto and I have been friends for over 20 years. Our friendship surpasses the presidency. So tungetaka kuambia mrelax, wale wanaandika, wachana na hiyo watu. Kazi inaendelea. Tumeamkia National Security Council, tumepanga maneno ya Kenya. Jana nimefanya baraza la mawaziri, leo rais amekuja amepitisha ile maneno nimepitisha jana. Kesho mimi nitawakilisha yeye pande ya Nyahururu, kesho kutwa nimwakilishe Narok, yeye atakuwa kwa defense aelekee China, aniwachie nishikilie mpaka arudi.